Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamhusu Diamond, Harmonize, Rayvanny na wasanii wengine kibao hapa Tanzania. Bwana, kuna listi ambayo imetoka ambapo hii listi bwana imeandaliwa na African Facts Zone. Ni moja kati ya website ambazo zinazungumziaga kuhusiana na mambo ya wasanii wa Afrika kwa ujumla, ambapo tunaweza kusema kwamba hawa jamaa wamewaheshimisha kweli kweli wasanii wa Tanzania. Naweza kusema hivyo, na sio tu kwamba labda wamewaheshimisha from nowhere, ni kwamba kutokana pia na juhudi ambazo wasanii wetu wamezifanya, basi moja kwa moja zimeonekana kupitia peji hii ya Africa Facts Zone, ambapo bwana huku wamezungumza kuhusiana na popularity ya wasanii, yani jinsi gani walivyokuwa popular ya wasanii huko katika mitandao ya kijamii, hususan katika platform ambayo inapostiwa video za music video ambazo zinapostiwa, ambapo nazungumzia hapa platform ya YouTube. Ni kwamba hii ni sehemu ambayo tunajua kabisa hapa Bongo kwamba wasanii wa Kitanzania ndio wababe pande hizo. Yani huko YouTube bwana, wasanii wa Tanzania sio poa, wanakimbiza to the maximum kwenye upande wa subscribers, lakini pia sometime hata kwenye upande wa views. Umeona bwana? So African Facts Zone wameandika hapa most subscribed YouTube channel artist, African artist YouTube channels. Wametoa listi ya wasanii 10 ambao wamekuwa subscribed zaidi, yani channel zao zina subscriber wengi zaidi hapa Afrika. Wametoa listi ya wasanii 10 ambao wana subscriber wengi zaidi huko YouTube kwa upande wa Afrika. So hapa bwana kuna listi ya wasanii 10 ambapo namba 10 si mwingine bali ni Wizkid, ambapo Wizkid yeye ana jumla ya subscriber milioni 3. Umeona bwana eh? Wizkid yeye ana jumla ya subscriber milioni 3. Alafu kuna Zuchu. Zuchu yeye ana jumla, yeye amekamata namba 9. Wizkid ni Mnigeria. Zuchu, yani hii list in short tu ni kwamba hapa bwana wametamba wasanii wa Tanzania na Nigeria basi. Umeona eh? Kwa hiyo namba 10 ni Wizkid akiwa na subscriber milioni 3. Namba 9 ni Zuchu akiwa na subscriber milioni 3.1. Namba huyu ni Mtanzania. Namba 8 ni Mnigeria anaitwa Mr Flavour akiwa na subscriber milioni 3.2. Namba 7 ni Davido, huyu ni Mnigeria akiwa na subscriber milioni 3.9. Namba 6 ni Mnigeria anaitwa CKay akiwa na subscriber milioni 3.95. Namba 5 ni Mnigeria anaitwa Rema akiwa na subscriber milioni 4. Namba 4 ni Harmonize, huyu ni Mtanzania akiwa na subscriber milioni 4.4. Namba 3 ni Burna Boy, huyu ni Mnigeria akiwa na subscriber milioni 4.69. Namba 2 ni Rayvanny. Rayvanny yeye ana subscriber milioni 4.92. Alafu namba 1 ni Diamond Platnumz, huyu ni Mtanzania akiwa na subscriber milioni 8.7. Yani amewapita mbali, yani ame double the number ya mtu wa pili. So Diamond ndiye kinara katika hii listi, na yeye mwenyewe pia amepiga screenshot hiyo na kuiweka katika kurasa wake wa Instagram kuonyesha kwamba bado anakimbiza kwa upande huu, kwa upande wa Afrika nzima. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Aha. Lakini ukiachana na hilo pia kuna page nyingi sana kiukweli zimeposti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano kuna page hapa wameposti wakaandika kwamba kwa upande wa YouTube msanii mwenye wafuasi wengi, yani subscriber wengi zaidi Afrika ni Diamond Platnumz. Yani huyu jamaa ameshindikana, amewanyoosha wasanii wa Nigeria wote. Umeona? So wadau mbalimbali pia wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hilo, ambapo hapa katika comment kuna mtu hapa anaitwa Almasi 5777 amesema kwamba kiukweli Ulaya alienda na nguo za Kimasai, alitolewa zero. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana akajaze arena na yeye kama kweli ni msanii mkubwa. Kwa mtu amesema bwana hayo ni maroboti tu, yanawapa nguvu wasanii wetu. Niseme tu hongera kwa msanii wetu wa Wasafi YouTube, mnajua sana kuitumia. Kwa mtu hapa anaitwa The Mangi underscore amesema kwamba bwana aachane na mitandao waende live waone cha moto. Watu wanasema hivi kutokana na kwamba Diamond akiendaga Marekani kule akiandaa show yake yeye mwenyewe huwaga hawajai watu, na wanaokuja ni watu weusi tu, watu wa huku huku kutoka Afrika ambao wanaishi Marekani. Lakini Burna Boy akienda kule japokuwa na subscriber wachache, ana nusu ya subscriber wa Diamond, lakini akienda kufanya show Marekani ni kila siku na watu wanajaa mpaka wazungu wenyewe wanaingia. So hicho ndo kitu ambacho wadau hapa wamekuja kuzungumza. Okay, ukiachana hiyo kuna mtu hapa anaitwa Malvin Eunice anasema kwamba Bwana, haya mambo ya YouTube bado tu mko nayo huku Afrika, na hizi ni roboti subscribers tu. Mbona aongozi kwenye kujaza Oxygen Arena na hao subscriber wake emoji au subscriber wake wa emoji au mwaka wa kufosi bado. Kwa mdogo anasema bwana, hela ndogo hizo za YouTube, angalia hapo music na kadhalika ndo utajua. Umeona ya hii pia ni point. Kuna mdau amesema kwamba ukizungumzia YouTube kwa upande wa wasanii ni platform ambayo haiwalipi sana kama platform nyingine kama Apple Music au Spotify. Naelewa? Huko bwana wanalipwa vizuri kuliko hata YouTube. Kwa hiyo issue ya kuwa na subscriber wengi sio swala la kusema kwamba labda huyu msanii atakuwa very successful au atakuwa na hela kupitiliza wengine wenye subscriber wachache. Tunaelewa kabisa kwamba Davido ana balaa zito. Subscriber wake ni wachache sana ukilinganisha na Diamond, lakini Davido ana pesa nyingi mno kumpita Diamond mbali by far. Lakini sio Davido tu, hata huyo Burna Boy mwenyewe ambaye amekamata namba 2 na yeye pia ni yale yale tu, the same thing applies, yani kwamba subscriber ni wachache, lakini pesa anayovuta Burna Boy kwenye platform zake kupitia mziki wake ni ndefu mno kuliko Diamond, kwa sababu huyu jamaa Burna Boy anakimbiza sana huko katika mitandao mingine kama Spotify, Apple Music, unaelewa huko bwana Burna Boy anafanya vizuri sana, anapata streams nyingi, kwa hiyo anapata revenue kubwa mno ukilinganisha na wasanii ambao wana subscriber wengi YouTube kama Diamond Platnumz. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. All in all ni kwamba at least, lakini lazima turudi tu pale pale kwenye upande wa YouTube kweli, kwenye upande wa subscriber Diamond hawamgusi, yuko mbali. Lakini kwenye upande wa mafanikio mengine kama vile kujaza kumbi kubwa, audience wengi kwenye show, basi huko pia Diamond hawagusi wenzie wa Nigeria. Umeona? Kwa hiyo kuna kuzidiana, ndivyo hivyo maisha yalivyo, na wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao, na ndio maana kuna listi nyingine nilishaitoa kuhusiana na viwango vya pesa ambavyo wasanii wengine wanalipwa ukilinganisha na wasanii wetu hapa Tanzania, ambapo nikakuelezea kwamba kuna wasanii karibuni watatu wanalipwa dola milioni, kuna wasanii wanne wanalipwa dola milioni wa Kinigeria hao wanalipwa milioni dola kuperform, ambao sasa na bilioni 2.3 za Kitanzania. Umeona, kufanya show moja tu. Huyo ni Burna Boy analipwa bilioni moja, analipwa milioni $1 million, Wizkid analipwa $1 million, Rema analipwa $1 million, na Davido pia the same thing applies, analipwa $1 million kuperform. Umeona, kuna wakina Asake, Olamide, Black Coffee wote wanalipwa kuanzia dola 500,000 na kuendelea, yani ambao sasa na bilioni hizo. Yani hapa tunazungumzia bilioni shilingi, ukirudisha hizi kwenye shilingi ni mabilioni ya pesa watu wanalipwa kwa ajili ya kuperform. Lakini unashuka mpaka msanii wa 12. Umeona, wote hao ni wasanii wa Nigeria tu. Hapa kuna Kizz Daniel, kuna Ayra Starr, kuna Tems, kuna Tiwa Savage, kuna Shatta Wale, kuna wakina Fally Ipupa. Huku sasa ndo unamkuta Diamond yuko kwenye namba 14 ambapo yeye analipwa dola 100,000 ambazo sasa na milioni 230 za Kitanzania. Umeona? Kwa hiyo bado Diamond amepitwa mbali. Lakini ukija kuangalia wasanii wengine wa Kitanzania, hapo ndo utakuja kugundua kwamba Alikiba analipwa 50,000, dola 50,000 ambayo ni sawa na milioni 100 na kama 30 hivi za Kitanzania. Lakini pia kuna Harmonize analipwa dola 25,000 ambayo ni sawa na kama milioni 57 hivi za Kitanzania. Alafu kuna Rayvanny analipwa dola 20,000 ambao ni sawa sawa na kama milioni 44 za Kitanzania kwa show moja. Kwa hiyo mpaka hapo unaona tofauti ilipo. Kuanzia watu wanalipwa dola milioni wakina Rema, Davido, Burna Boy na Wizkid, alafu kija kwa Diamond analipwa dola 100,000. Yaani Asake analipwa 500,000, Diamond analipwa 100,000 dola ambazo sasa na milioni 200. Ni hela nzuri, lakini ukilinganisha na listi ya wasanii wenzie wa level yake, yeye yuko chini sana. Umeona? Kwa hiyo ndo hivyo, tofauti zipo bado mziki. Ndio maana watu wengi sana wanasema kwamba mziki wetu bwana hapa Bongo bado. Tunatamani sana na sisi pia wasanii wetu wawe wanalipwa fedha nyingi, wafanye mambo makubwa zaidi ya haya ambao wanayafanya. Yaani wasilizike, unaelewa? Kwa sababu nafasi bado wanayo, miundombinu wanayo, uwezo wanao, talent wanayo. So all in all, hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Ukiwa kama mdau bwana, tuwekee maoni yako. Hebu tuambie bwana, unazungumzaje kuhusiana na swala hili? Unazungumziaje issue ya Diamond kukimbiza YouTube? Unahisi kwa nini Diamond anakimbiza zaidi YouTube, lakini kwenye mitandao mingine afanye hivyo, lakini kwenye show pia mambo hayawi hivyo? Ni kutokana labda na lugha au Diamond ni mkali wa vichupa, ambao hiyo nayo pia ni sifa yake nyingine. Diamond bwana, kwenye swala la kushoot video hakufanyagi makosa. Yani utaona nyimbo imelegea, lakini akitoa chuma, akitoa chupa, yani akitoa video, unakuta kabisa kwamba video hii imesimama na watu wengi sana wanaitazama. Labda hiyo ndo siri ya Diamond kupata mafanikio makubwa YouTube.
Unaweza ukatuwekea pia maoni yako hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.